Okay, sasa hii hapa nyingine tena. Sasa kuna magonjwa mengine duniani kiukweli yanashangaza sana. Ngoja nikuonyeshe. Huyu jamaa anaitwa Jeff na huyu ni mke wake anaitwa Gina. Wana mtoto mmoja anaitwa Mona Lisa, au unaweza kumuita Mona. Sasa Gina yeye ni mama wa nyumbani, halafu Jeff ndo anakwenda kutafuta hela. Sasa kiufupi maisha ni mazuri sana, yani ndoa inakwenda vizuri, lakini pia uchumi umesimama. Sasa pamoja na hayo yote kuwa sawa, shida ni moja. Gina ana tatizo, na tatizo lenyewe ni kwamba kuna wakati akili inavurugwa hivi. Anasahau kwamba Jeff ndio mume wake, halafu anakuwa na picha ya mwanaume mwingine kabisa kichwani kwake kwamba ndio mume wake. Na sio hivyo tu, hata wakiwa chumbani wanafanya mazaga, Gina haioni sura ya mume wake, anaona sura ya mwanaume mwingine kabisa, lakini bado anaenjoy. Jeff alishindwa kuelewa kabisa kwamba tatizo ni nini. Lakini asubuhi wakiamka, Gina anamuongelesha mume wake vizuri sana kwamba vipi, unataka nikupikie kitu gani leo? Yaani kama sio yeye aliyemfokea jana usiku. Lakini kumbe kwa upande wa Gina, yeye hamuoni Jeff, anaona sura ya mwanaume mwingine kabisa kwamba huyo ndo mume wake. Jeff alikuwa anashangaa sana kwamba huyu mwanamke ana matatizo gani? Leo anakuwa na tabia hizi, kesho na tabia zile, yani vurugu mechi, full mtafutano. Alright, karibu tena kwenye movierecap na hii ni The Scenes. Mimi ni Sam Rusasa na nitakuburuzia hili tambara mwanzo mpaka mwisho. Twenzetu. Sasa Gina alikuwa na rafiki yake ambaye ni wa muda mrefu sana. Huyu anaitwa Stella. Leo walikuwa wako nyumbani kwa Gina wanapiga umbea kama kawaida. Stella akawa anamuuliza Gina kwamba hivi uchoke kukaa nyumbani? Kwa nini na wewe usitafute kazi? Usiwe unashinda nyumbani unaosha tu masufuria. Yaani mimi nitafute kazi? Labda wanipige. Gina alimwambia Stella kwamba yeye hawezi kutafuta kazi yoyote kwa sababu kwanza mume wake anaingiza hela nyingi sana kazini kwake, lakini pia kufanya kazi za nyumbani na kupumzika kwake ndo starehe. Kwa hiyo hana shida ya kutafuta kazi tena. Sasa kumbe Jeff na Stella wanafanya kazi ofisi moja, na siku nyingi sana Stella amekuwa anamtamani sana Jeff, lakini Jeff anajitahidi kumkwepa. Leo Stella alikuja ofisini kwa Jeff akamwambia kwamba kuna mikataba nilikutumia, nimekuja tuiangalie wote. Lakini kabla ya kuanza kuiangalia, Stella akavua nguo aliyokuwa ameivaa juu, akabaki na kigauni kifupi sana, halafu akaenda akamwegemea Jeff na Ziwa Victoria ili mradi tu kumtega baba wa watu. Jeff akabaki anasema tu, Mungu nisaidie, hata niue huyu mwanamke. Tuachane na masuala ya Stella. Sasa Jeff ana rafiki yake ambaye anaitwa Kesta. Ni mshikaji wake wa muda mrefu sana na wanaelewana. Lakini Kesta amekuwa anaishi London kwa miaka mingi sana. Leo Kesta alimpigia simu Jeff akamwambia kwamba ndani ya siku chache atakuwa amerudi Nigeria. Kuna biashara fulani anakuja kufanya, lakini pia ni miaka mingi, kuna watu hawajaonana nao, kwa hiyo inabidi tu arudi. Jeff kusikia kwamba Kesta anarudi, alifurahi sana. Akamwambia kwamba wewe fanya unavyofanya, lakini ujue kabisa kwamba lazima ufikie nyumbani kwangu. Mimi na mke wangu tutakuhudumia kwa kila kitu. Kesta alijaribu kukataa kwamba yeye anataka kukaa hoteli, lakini Jeff hakutaka kabisa kuelewa. Akamwambia lazima afikie nyumbani kwake. Ikabidi tu bwana Kesta akubali. Sasa jioni Jeff alivyorudi nyumbani, akaanza kumwambia mke wake kwamba unamkumbuka yule rafiki yangu anaitwa Kesta ambaye anaishi London? Si ndio yule alisemaga kwamba hatarudi Nigeria mpaka ametajirika? Ehe, huyo huyo. Jeff akampa taarifa mke wake kwamba Kesta anakuja Nigeria na kwa maana hiyo atakuwa anakaa nyumbani kwake mpaka atakapopata nyumba yake mwenyewe. Gina hakuwa na shida, mama wa watu, akakubali kwa moyo mmoja. Sasa mambo yalibadilika siku ambayo Kesta alifika. Baada tu ya Gina kufungua mlango na kumuona Kesta, Gina akakumbuka kwamba huyu ndio mwanaume ambaye amekuwa anaiona sura yake mara kwa mara kwamba ndio mume wake. Hiyo kitu ilimvuruga sana kiasi kwamba akaanguka chini akazima. Haraka sana Kesta akampigia simu Jeff arudi nyumbani haraka. Gina alivyozinduka, Jeff alikuwepo, lakini pia Kesta alikuwa pembeni pale. Lakini cha kushangaza, Gina akamwambia Kesta kwamba hatimaye mume wangu umerudi kutuona mimi na mwanangu. Kesta alitoa macho balaa, manake ndo kwanza wanakutana na huyu mwanamke. Alafu anashangaa anamuita mume wake. Sasa Gina mambo yakaanza kuvurugika kichwani kwake. Akili yake inamwambia kwamba Kesta ndo mume wake, alikuwa amesafiri na sasa hivi amerudi. Lakini kama ni hivyo, sasa na huyu mwingine ni nani? Kiufupi Gina alikuwa hajielewi. Usiku Gina alikuwa amelala na Jeff, lakini baada ya kustuka akamwangalia Jeff akaona kabisa kwamba huyu sio mume wake. Taratibu akaamka, akatoka na kwenda moja kwa moja mpaka chumbani kwa Kesta. Alivyomuona alifurahi sana kwamba hatimaye mume wangu umerudi. Si akamshika Kesta akaamka. Alivyomuona Gina alistuka kweli kweli. Vipi shemeji, kuna tatizo? Sasa Kesta alifikiri labda Jeff ana tatizo, lakini Gina akamwambia wala usijali, Jeff yuko fresh, ila njoo kuna kitu nataka nikuonyeshe.
Wakatoka wakaenda moja kwa moja mpaka chumbani kwa Mona ambaye ni mtoto wa Jeff. Gina akamwambia Kesta kwamba huyu ni mwanao, najua sasa hivi unamuona amekuwa sana, lakini usijali, mtazoeana tu taratibu. Kesta akawa anatoa macho pale, haelewi ni nini kinaendelea, huyu mwanamke na matatizo gani? Kwa sababu leo ndo siku ya kwanza wanaonana, kumbe tayari wana mtoto na yeye hajui. Kuanzia hapo Kesta akawa anamuogopa sana Gina kiasi kwamba akimkuta sehemu anakimbia imradi tu asimuone. Siku iliyofuata familia nzima walikuwa wamekaa mezani wanakula, lakini cha kushangaza Gina akasimama akaanza kumpakulia msosi Kesta. Alipakua msosi mwingi sana kiasi kwamba Kesta mwenyewe akasema imetosha shemeji, imetosha. Muda wote huo Jeff alikuwa anaangalia tu mambo yanavyokwenda pale. Hata siku moja alikuwa hajawahi kumuona mke wake anamhudumia mgeni wake namna ile. Baada ya msosi, Jeff na Kesta wakatoka. Sasa wakiwa njiani kwenye gari, Jeff akamwambia Kesta kwamba naona mke wangu anakukubali sana na hata siku moja hajawahi kumfanyia hivyo mgeni wangu yoyote. Sasa kwa sababu wao ni washikaji, Kesta akajibu kiutani tu kwamba swaga zangu mzee, swaga amezielewa. Swaga eh? Haya, endelea. Kesta alimaliza harakati zake mapema akarudi nyumbani, lakini alikuja na wasiwasi sana akiwa hajui ni nini kinamngoja nyumbani. Kumbe kweli bwana, Gina alikuwa ametulia anamsubiria pale, na alivyoingia tu mume wangu zikawa nyingi pale. Oh, unajua kabisa kama mimi ni mkeo na wewe ni mume wangu. Kesta alikuwa anakasirika sana kwa sababu anamuelezea mtu ambaye haelewi. Mimi sio mume wako wewe. Mume wako anaitwa Jeff, jamaa fulani lirefu jeupe, sio mimi. Mimi nimefika jana tu hapa. Kwa hiyo kama vipi achana na mimi. Kesta akaondoka haraka akaenda mpaka chumbani kwake na akafunga mlango. Gina alikuja kaanza kugonga mlango huku analia sana kwamba mume wake amfungulie. Yaani mawazo yake anajua kwamba Kesta ndio mume wake. Kesta alivyoangalia haya mambo akaona kabisa hayawezi. Haraka sana akafunga mizigo yake akijua kabisa muda wowote anaweza kaondoka, sababu hili ni balaa. Sasa kumbe tayari Jeff alikuwa ameshaziona tofauti kwa mke wake. Akajua kabisa kwamba kuna tatizo, lakini hakujua tatizo ni nini. Sasa ili kurahisisha mambo akamfuata Stella ambaye ni rafiki mkubwa wa mke wake. Akamwambia anahisi mke wake na tatizo, lakini hajajua ni tatizo gani. Kwa hiyo kwa sababu yeye ni rafiki yake mkubwa, basi labda anaweza kumwambia. Stella akasema hamna shida, ataongea naye. Upande huu Kesta aliona kabisa hawezi kuendelea kukaa hapa. Kwa hiyo jioni akamfuata Jeff akamwambia kwamba inabidi tu nihame ise, sitaki kuwabana sana wewe na mkeo, nataka nikaanze maisha sehemu nyingine. Lakini Jeff alikataa kata kata. Hivi kaka, nilivyokuja kukaa London kwa miezi 4 nilikaa kwa nani? Nilikaa kwako. Sasa wewe umekaa siku 2 tu afu unaanza kusema unataka kuondoka. Utakaa hapa mpaka upate kazi nzuri na upate nyumba nzuri ya kuishi, ndio utaondoka. La sivyo wewe ni wa hapa hapa. Kwa hiyo Kesta akawa amekwama. Akirudi upande huu, Gina anamfuata huku analia. Hivi mume wangu na shida gani? Unataka kunitelekeza mimi na mtoto? Mume wako ni nani? Unataka kuniua wewe mwanamke? Kama hutaki nikae humu ndani si useme tu. Kesta alikuwa amejitahidi sana kujitetea mpaka maelezo yamemuishia. Jeff naye kila siku alikuwa anaona rangi tofauti kwa mke wake. Yaani ni kama hamfahamu kabisa vile. Mawazo yakawa mengi sana kwamba mke wake ana shida gani, lakini pia ni namna gani atamsaidia. Upande huu Kesta aliamua kuja kuzungumza na rafiki yake ambaye ni daktari wa saikolojia. Akamwelezea hali nzima ikoje mwanzo mpaka mwisho. Yule rafiki yake akamwambia kwamba kama ni kweli hamjawahi kuonana hata siku moja, ndio kwanza mmekutana, basi Gina ana tatizo linaitwa Obsessive Compulsive Disorder. Hili ni tatizo la kisaikolojia ambalo mtu anaweza kawa anachanganya mahusiano yake na watu wengine. Kwa mfano, kuna baadhi anaweza kawasahau kabisa, lakini pia kuna wengine hisia zake zinaweza kumwambia kwamba ana uhusiano nao mkubwa sana. Wakati huo inawezekana hafahamiani nao, hajawahi kuonana nao, na wakati mwingine ni watu wa kufikirika tu. Okay, darasa la saikolojia limetosha sasa. Turudi kwenye movie. Sasa hilo ndio tatizo alilonalo Gina, na daktari akasema kwamba kama wasipomshughulikia mapema basi anaweza kawa chizi kabisa. Basi upande huu Stella alikuwa amekuja kuzungumza na Gina. Gina akaanza kulalamika kwamba mume wake siku hizi hampendi kiasi kwamba hata tendo amemnyima na amekataa kwamba yeye sio mume wake na ndo kwanza wamekutana. Stella akawa anashangaa kwamba Jeff anawezaje kumfanyia hivyo mke wake, lakini Gina akasema kwamba ni sijui ana shida gani siku hizi, eti anajiita Kesta, mimi sijali anajiita nani, mimi ninachojua yeye ni mume wangu na mimi nataka haki yangu. Kusikia hivyo Stella akajua kabisa kwamba rafiki yake ameanza kuchanganyikiwa, lakini hakutaka kabisa kumsaidia. Akawaza kwamba hii itakuwa ni faida kwake kama rafiki yake akiendelea kuchanganyikiwa, wakati huo akiendelea kuharibu ndoa yake kwa kuwa karibu zaidi na Kesta, mwisho wa siku ndoa itavunjika, na ndoa ikivunjika basi Stella atapata nafasi ya kuwa na Jeff. Da, kuna marafiki wanafiki balaa.
Stella akamwambia Gina kwamba usijali, endelea tu kumbembeleza, hapo siku atakuelewa tu. Usiku wa siku hiyo Gina na Jeff walikuwa wamelala. Sasa kwa sababu ni wanandoa, Jeff akataka mazaga. Gina akawaka, we vipi wewe, unataka kufanya nini? Kwanza kwa nini uko hapa? Mume wangu umempeleka wapi kwanza? Jeff hakujua cha kusema, akabaki anatoa tu macho pale. Gina akaamka akatoka kwamba anaenda kumtafuta mume wake, na alivyotoka hapo moja kwa moja akaenda chumbani kwa Kesta, na alivyofika leo hakuuliza maswali, akapanda kitandani moja kwa moja akamkumbatia Kesta kwamba ni mume wake. Kesta alishtuka balaa. Gina alikuwa anataka kutoa kila kitu akijua kwamba yuko na mume wake. Muda sio mrefu akasikia mlango unagongwa, haraka ikabidi amchukue Gina aende akamfiche bafuni. Kumbe ni Jeff alikuwa amekuja kumtafuta mke wake. Unamuulizia shemeji? Wala sijamuona. Ah, basi sawa, wewe nikamwangalia jikoni. Jeff akaondoka. Baada ya Jeff kuondoka, Kesta ilibidi amdanganye Gina kwamba wewe nenda chumbani kwako kalale, alafu kesho asubuhi mimi na wewe tutaongea kila kitu. Akampa makumbato ya uongo na kweli pale, ili mradi tu Gina kubali kuondoka mule ndani. Kwa bahati nzuri hakubali. Kesta alikuwa ameroa jasho balaa. Sasa mpaka wakati Jeff anarudi chumbani kwake, Gina alikuwa amesharudi amelala kitandani. Jeff wala hakujua aseme nini, kwa sababu kiukweli haya mambo wala hayaelewi. Siku iliyofuata Gina akaja na funguo za gari akampa Kesta akimwambia kwamba mpeleke mtoto wako shule, na wakati huo Jeff alikuwa pembeni. Sasa ili kuua soo, ilibidi Kesta avunge pale kwamba ehe, leo Uncle Kesta anakupeleka shule. Akamchukua mtoto akaondoka naye. Kiufupi Jeff hakuelewa mchezo, lakini hakupenda kile kitendo. Akamwambia mke wake kwamba ni marufuku kumtuma mgeni wao kazi ambazo wanazifanya wao. Kesta ni mgeni na hatakiwi kutumwa tumwa. Alafu akaondoka zake. Gina akabaki anashangaa, yani unamuita mume wangu mgeni nyumbani kwake? Mbona anadharau sana huyu baba? Yani yeye anajiona mzima kabisa, kumbe kuna nati zilishalegea kitambo. Leo Stella aliamua kuja kumharibia rafiki yake. Akamwambia Jeff kwamba sababu ya tabia ya mke wako kubadilika ni kwa sababu mke wako amekuwa na kusaliti na rafiki yako ambaye ni Kesta. Na ujue hayo maneno sijatoa mitaani, ameniambia yeye mwenyewe. Na sio hivyo tu, hata huyo mtoto wako huyo na yeye anasema sio wako, ni wa Kesta. Maana yake Gina na Kesta wanataka kukufanya zombi wewe. Jeff alikasirika kwa sababu alijua Stella anadanganya. Akamwambia kwamba kwa hiyo umeona mbinu zote za kunipata ni kunidanganya. Kwanza mtoto wangu ana miaka 7, alafu Kesta amekaa London kwa zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo unataka kusema walikutana wapi? Kwa hiyo uongo wa Stella ukawa haujitoshelezi, lakini tayari Jeff alikuwa amepewa kitu cha kufikiria. Siku iliyofuata Jeff alikuwa anampeleka mtoto wake shule. Wakiwa njiani, Mona akamuuliza baba yake, hivi baba, Uncle Kesta ndio baba yangu? Jeff alishangaa sana. Hayo maneno umeyatoa wapi wewe? Mama ndo ameniambia. Jeff ikabidi amdanganye mtoto wake kwamba mama yake anapenda sana utani, kwa hiyo aachane nayo, huo ulikuwa ni utani tu. Lakini hata baada ya kutoka shule, Mona akamfuata Kesta naye akamuuliza swali lile lile kwamba hivi wewe ndo baba yangu? Kesta naye alishtuka sana, na baada ya kumuuliza ameyatoa wapi, Mona akasema kwamba mama yake ndo amemwambia. Kesta kaona sasa hili limekuwa janga la kitaifa. Moja kwa moja akamfuata Gina. Wewe mwanamke unataka kuniua eh? Unataka Jeff anitie wauni kwamba natembea na mke wake? Kwanza sikujui jina, sikujui wewe ni wa wapi, na hatujawahi kuonana hata siku moja huko nyuma. Achana na maisha yangu, mimi sio mume wako na wala sio baba wa mtoto wako. Kuambiwa hivyo, Gina akaanza kulia kwamba mume wake amemkataa, lakini pia amemkataa mtoto wao. Yaani haelewi, anaona yuko sawa kabisa. Kama haikutosha, baada ya kutoka hapo akamfuata moja kwa moja Jeff. Wewe mwanaume usiyejulikana, kwa hiyo umeamua kuharibu maisha yangu eh? Umesababisha mume wangu Kesta amenikasirikia sasa. Umefurahi eh? Umefurahi. Iwe ni mwanzo na mwisho kufuatilia maisha yangu. Mawazo yake ni kwamba Jeff ni mvamizi na yeye ndo anaharibu maisha yake. Ilipofika usiku, Gina alishindwa kabisa kuvumilia. Ikabidi amfuate Kesta waongee vizuri. Akamwambia wewe ndio mume wangu na wewe ndio baba wa mtoto wetu. Sasa ukinikataa unaishi mimi nitaenda wapi? Lakini Kesta aliendelea kusisitiza kwamba mimi na wewe tufahamiani, mume wako ni Jeff, mimi nimekuja juzi juzi tu hapa. Kumbe wakati wakiongea ndani, Jeff alikuwa mlangoni anawasikiliza, na kwa bahati mbaya hakusikiliza mazungumzo yote, alisikiliza sehemu tu ambayo Gina alikuwa anamwambia Kesta kwamba yeye ndio mume wake. Kwa hiyo akawaka balaa, akakumbuka maneno ya Stella kwamba inawezekana alikuwa anamwambia ukweli. Baada ya kuwaza sana, akasema hawezi kukubali, lazima mnyooshe huyu kijana. Wakati huo Kesta naye aliona kabisa kwamba haiwezekani tena kuendelea kukaa hapa, la sivyo ipo siku atasababisha tatizo kubwa sana. Akamfuata Jeff akamwambia kwamba kuna ndugu yake mmoja yuko nje ya mji, amepata ajali, kwa hiyo yuko hospitali, kwa hiyo anataka aende akamwangalie. Sawa, kwa hiyo utakaa muda gani? Nafikiri itakuwa ni kama siku 5 mpaka 7. Jeff akamwambia Kesta kwamba haina haja ya kupanda basi, kwa hiyo kama vipi atatumia moja ya magari yake ili iwe rahisi kwenda na kurudi. Kesta akashukuru sana. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, Kesta akachukua barua aliyomwandikia Jeff akaiweka kwenye kaunta ya baa nyumbani kwa Jeff, alafu akaondoka zake. Sasa mpaka Jeff anakuja kuamka, tayari Kesta alikuwa ameondoka zamani sana. Alivyokuja kuisoma ile barua ndio akagundua kwamba mke wake ana tatizo la obsessive compulsive disorder, na Kesta akamwambia kwamba kama asipomtafutia msaada haraka basi tatizo linaweza likawa kubwa zaidi. Baada ya kusoma ile Barua, Jeff alichanganyikiwa sana. Haraka akampigia simu Kester, akamwambia afanye kila linalowezekana asimamishe gari sasa hivi, kwa sababu kumbe hiyo gari haina breki, na Jeff mwenyewe ndio aliharibu mfumo wa breki makusudi ili Kester akilitumia apate ajali, apoteze maisha. Kester alichanganyikiwa na muda huo huo akapata ajali. Jeff alichanganyikiwa sana kwa sababu aliona kabisa amemuua rafiki yake bila makosa, na kwa sababu hiyo akajipeleka mwenyewe kujishtaki kituo cha polisi. Akaelezea kila kitu kilichotokea kwamba yeye ndio aliharibu mfumo wa breki za gari makusudi kabisa ili rafiki yake kilitumia basi apate ajali. Lakini Mungu ni mwema, kumbe Kester hakufa. Ni kweli aliumia sana kwenye ajali, ikiwemo kichwani pamoja na kuvunjika mkono, lakini alikuwa bado yuko hai. Jeff alivyomuona alienda kapiga magoti na kuanza kuomba msamaha. Akasema alifanya hayo yote kwa sababu tu ya jinsi anavyompenda mke wake. Kester na yeye wala hakuweka roho ngumu, akamsamehe kiroho safi. Wakati huo upande huo, Gina alianza kupata msaada wa mwanasaikolojia ili kushughulikia tatizo lake. Sasa na hapa ndo movie inaishia. Movie ni kali sana na ina vitu vingi vya kujifunza. Nimekuwekea link ya movie husika kwenye description. Sasa kwenye comments utaniambia, kwa wale wenzangu na mimi mliovurugwa, unahisi uko kwenye mahusiano na nani vile? Lakini pia usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila nitakapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Mimi ni Sam Rusasa na hii ni The Scenes.